Is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it.
Most of the girls wenye ni teenage mothers, ukiangalia background yao vizuri, it is either ni wasichana wamelelewa na single mother, it is either ni wasichana ambaye walibakwa, it is either ni wasichana ambaye walineglectiwa. So there is just a gap mahali yenye imewalead mahali wako saizi.
By the way, this place we are in is a slum area na ilikuwa congested sana na vijana ni wengi, watoto walikuwa yani ile ku interact ilikuwa kazi ngumu sana, kwa sababu hakuna mwenye alikuwa anaeleza mwingine ukweli na hakuna alikuwa aliyekuwa mwalimu wa mwingine. Usipopata masomo kwa shule, that's over. Alafu wazazi wetu wengi mahali hapa walikuwa wapigaji pombe, yani ile elimu iko imeingia ndani mwao.
Hizi jamii ni maskini, hawana mapato ya kutosha, wanaenda kutafuta na kukula. Kwa hivyo hawawezi kujimudu chakula zaidi, labda wapate chakula cha siku moja na labda wakose. Sasa katika hiyo harakati huyu msichana amekosa paka mapato yake mwenyewe, personal effect kama pad. Na wakati anakosa hiyo pad, unapata kwamba atadanganywa na mtu wa pikipiki kwamba nitakununulia chips, kwa sababu majority of them ukiwasikia wanapata mimba ni kwa sababu ya kununuliwa chips, ama nitakupa 50 bob uende ukanunue pad.
Unaitwa nani?
Esther Iminza.
Esther nani?
Iminza.
Uko na miaka ngapi?
15.
15. Okay. Unasoma wapi?
Kapkendui.
Class?
6.
Class 6. Okay. So baba huyu mtoto ni nani?
Daniel Kibabi.
Kibabi. Okay. Ako na miaka ngapi?
Sijui.
But amepitisha 18 years. Okay. Mlijuana naye aje?
Alinipata hapo kwa gate.
Alafu?
Akaanza kuniita kaka kwa marafiki.
Ukakubali. Hukuona wewe ni mdogo? Ama hukujua utapata mimba? So vile ulipata mimba nini ilihappen?
Aliniruka.
Akasema?
Si alikata.
Alikataa mambo ya mtoto? Okay. Na hapa mnaishi na mum na nani?
Mum peke yake.
Mko wangapi?
One, saba.
7. We ni namba?
Namba 9. Namba 7. Namba
6.
The worst experience that I ever experienced, it is during the days we were campaigning. As we were moving, I met a little girl somewhere in a slum. And when I asked about her age, she was 12 years old, and she was autistic, and she was also breastfeeding a 2 months old baby. And when I asked, I was told she was raped. So that broke my heart, and it made me lose focus for a moment. And yeah, that was the worst experience I had. It kept me thinking, like, what kind of solutions am I supposed to bring to stop such?
Kwa majina ni Mercy Mokeira. Niko na watoto wawili. Wa kwanza ako na miaka 2, alafu wa pili ako na mwezi. Sasa nilisoma nikafika class 6 ndio nikazaa wa kwanza. Sasa nikakuja town, nikakaakaa na dadangu. Huyo akafikisha miaka 2. Ndio nikakutana na boyfriend, akanidanganya, akanipea mimba. Venye alijua niko na mimba akatoroka akaenda. Sasa sijui hata aliendanga wapi. Nikakaakaa kwa dadangu hapo, maisha ikaanza kuwa ngumu. Nikaanza tu kuhustle hustle. Ndio nikajifungua huyo. Sasa venye nilijifungua, na nilikuwa na shida ya matiti, sasa mtoto hangeweza kunyonya. Sasa ndio akanituma huko Chandaria, Chandaria kuenda huko sikuwa na pesa. Sasa ikabidi tu nikae. Na mtoto akakuwa na jaundice, akawekwa kwa nursery kidogo. Ndio nikatoka huko, sasa sijatibiwa hiyo matiti bado. Sasa na hustle tu kibarua yoyote yenye napata ndio nafanya.
Mi life yangu haijakuwa poa hivyo since my mama pass away, alituacha tukiwa wadogo. So auntie yangu akanichukua to stay na yeye. In that process, Anko akataka kunidefile, ikabidi nitoroke kwa street. Day yenye nilitoka ni siku yenye anko yangu aliniita kwa room yao, akaniambia kuja na unikalie kwa mguu. Alikuwa amevaa short, nikaona hapa sitaweza. Nilitoka tu nikachukua manguo na karatasi na nikatoroka, ndio nikakuja Kunji, nikasika street until 2013 nikajipata nafanya kazi kwa wines, though nilikuwa bado mdogo. Nikashikwa nikapelekwa prison. Nilikaa prison for almost 3 months, nikatolewa na probation, wakanifunga 1.5 years nje. Nikapatana na baby daddy wa mtoto wangu first born, nikamzaa na yeye, but alikuwa a violence man mwenye anapiga mtu, anataka akikuja anakupiga, akikuuliza issue yoyote hivyo. Na nilikuwa najifanya, nikaona siwezi force mtu ana take advantage una mzazi.
Sasa mama,
Poa.
unaitwa nani?
Sheila.
Sheila nani?
Antoine.
Na mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Susan.
Uko na miaka ngapi?
Mimi ya 17.
Aya, na baba ya mtoto ako wapi?
Ameepa tu.
Ameepa? Okay. Alikuwa rafiki yako? Ulipata mimba aje?
Mm?
Ulipata mimba aje?
Huyu. Tumbo imekuwa kubwa hanza.
Tumbo imekuwa kubwa. Huyo mtu tumbo ikuwe kubwa, mlipatana na yeye wapi?
Hata nize na huyu kwa sina nyingine huko kwetu hapo.
Alafu huyo mtu akakwambia nini?
Ataambia mtu.
Hajakwambia kitu? Amekushika tu. Alafu akakufanyia nini?
Ametoa kwa hiyo ka. Hiyo ka. Hiyo ka. Hiyo.
Ametoa hiyo kitu. Alafu amekufanyia hiyo kitu. Hivyo tu. Na wewe unamjua? Alafu alikimbia? Alikimbia ama alikaa hapo?
Amekaa hapo, ameepa.
Ameepa after amefanya hiyo kitu. Alafu damu ilitoka? Ulitoa damu? Okay. Ulienda hospitali? Nani alikupeleka?
Mama.
Mama alikupeleka. Na mama aliwashtaki kwa polisi? Mama alienda kwa polisi? Alienda? Police station gani?
Pale kwa baba mwingine huko kwa huko.
Kamkunji Police Station. Sasa nani anakusaidianga kuchunga mtoto, mama? Okay. Na wewe unafanyanga nini?
Kuosha vyombo.
Kuosha vyombo? Unasaidia mama. Venye mlienda huko kwa ule mtu kushtaki huyo mwenye alikufanyia hiyo kitu, alishikwa?
Bado wanatafuta yeye.
Wanamtafuta? Mpaka sahii wanamtafuta? Na ukiona sura yake unamjua?
Bado.
Haumjui? Ilikuwa usiku ama mchana?
Mchana tu.
Mchana tu?
Kwa mvua tu.
Mvua ilikuwa inanyesha. Sasa alifanyia wapi? Kama mvua inawanyeshea ama kama mmeingia mahali?
Na nyumba tu.
Kwa nyumba ya nani?
Huyu kwa mzee mwingine tu.
Kwa mzee mwingine? Si nyumba yake? Si nyumba ya huyo mtu mwenye alifanya hiyo kitu?
Nyumba yake hiyo.
Nyumba yake hiyo ndio alikufanyia? Wewe ulienda kwa hiyo nyumba yake ama yeye alikuvuruta, alikupeleka hapo?
Si ni yeye.
Alikuvuruta?
Ameweka sauti kubwa isisikie.
Ameweka sauti kubwa? Kwa redio? Oh, ulikuwa unapiga nduru? But hakuna mtu alisikia?
Kwa wale watoto wamekuwa defiled, role yetu kama health protectors hapa kwa community, tunafuatilianga tujue nani alimdefile. Once we get across them, tunawashika, tunawasummon, tunaita polisi, anachukua huyo the person responsible, anapelekwa police station. Akifikishwa police station, anafunguliwa faili yake, anapelekwa kotini. Na wale watoto wamekuwa defiled, tunawafuatilianga. Mwingine mwenye alikuwa defiled hakujua nani alimunini, isipokuwa kuna jirani aliona.
Mwenye alimshika na tukafuatilia akajifungua vizuri.
Most of these girls that are raped, they are raped by grown-up men. And when you really dig deeper to really understand if the follow-up was done to even put these men behind bars or bring them to book, nothing has been done. So it's something that it's now a pattern that is going on because mothers are also, because most of these things happen in the slums, and these mothers are, well, they are really people who are, I can say they are vulnerable. They are just there, like almost hopeless.
Kwa majina naitwa Caroline Achieng' Okello. Shule nilisoma nikafika darasa la 7. Chenye ilifanya sikuendelea kukosa wazazi. Mwenye nilikuwa naishi na yeye hakuwa ameniweka kwa ile maisha mazuri. So nilikuwa napitia shida. Ningeenda hata shule nirudi, anaanza kunigombanisha akiniambia nimetoka kwa wanaume. So hiyo ndio changamoto yenye nilipitia mpaka nikajipata nimeoleka kwa ndoa ya mapema. Wa kwanza kuna 12 years, wa pili ako na 2 years 3 months.
I was not a teenage mom like you, but mimi nililelewa kwa umaskini kabisa. Mpaka watu maskini walikuwa wanatuita sisi nini? Maskini. Maskini. So kukosa chakula asubuhi ama nini, mimi nilikosa suruali. Mimi nilitumia matawi kama sanitary towel. Sikuwahi jua siku moja, acha nikwambie, sikuwahi jua siku moja naweza kuwa na 60 panties. Right now I have 60 panties, meaning in 2 months I cannot wash panties if I want. But just you have to be clean, right? As a lady. Kuna time, like literally, mimi nilivua samaki. Kuvua ile ya boat. Tulienda tukatanga. Nikienda Nairobi nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa nafanyia watu kazi ya nyumba. Na tulikuwa tunafanyia tu kazi ya nyumba, I was in class 4.
You might have gone through a long path of darkness, eh? But always there is hope and light at the end of the tunnel. Sawa sawa. And Nuru is here to give you hope. Nuru is here to tell you there is still another chance to life. Nuru is here to tell you having a child is not the end of the world. Sawa sawa. That is your baby, that is your blessing, that God decided you should have that blessing, but then you don't need to lock your life and put a full stop there.
You have a responsibility to check as a mother. Hatungefurahia wewe uende uue mtoto. We will not encourage you to kuua mtoto, si ndio? Mtoto ni wetu. At the moment umezaa mtoto, ameanguka hapa chini, huyo mtoto sio wako peke yako sasa, si ndio? Huyo mtoto sasa ni wa state. Na state wataungana na organizations mingi kukusaidia kulea ule mtoto.
As young people tunapenda kujihurumia sana. Kama like literally kitu kama imefanyika, we want to be pitied by everyone. I just want to encourage you. The moment unakuwa pitied, you'll never find light. Rise again from what was the storm. Just rise from it. Haimaanishi imeisha.
Unajua usipojikubali bado utakuwa na hiyo guilt. Jikubali useme mimi nimekuwa young mother na ndio hivyo. And then ujipende. Mwambie mwenzako jipende. Jipende. Mwambie love yourself. Love yourself. Kwa sababu acha nikwambie hakuna mtu mwingine atakupenda zaidi ya wewe mwenyewe venye unakupenda, si ndio? Na kwa hiyo upendo ndio maana Nuru wamefika hapa siku ya leo. Sasa jikubali, jipende na usonge mbele.
Ukiona unasukumwa urudi shule ama unaambiwa usome, it is not because you are trying to be punished, no. Maisha yako, you are the one who is sitting behind the wheel. Maisha yako ni kama gari yenye unaendesha. Sawa sawa. Na hiyo gari ukiamua kuipeleka kwa mtaro itaenda. Ukiamua kuifocus tu ikae kwa barabara, hata kama barabara iko na changamoto kiasi gani, ubaki kwa barabara, you will reach your destination.
We would like to reach each and everybody, each and every teenage girl in Uasin Gishu and some other counties that we are going to operate in, because we have 5 counties that we are supposed to operate in, those counties that are in the northern part of the Rift Valley.
I decided to start with home because charity begins at home.
So right now we have up to 500 in Uasin Gishu that we've reached out to from 19 years coming down. Majority of them actually are dropped out after class 8 and between Form 1 and Form 2. Yeah, so we are looking forward to taking them back to school. And some that are already cleared Form 4, we are also looking on how we can assist them to get maybe to the technical institution or colleges or do different courses so that they can sustain themselves.
Niko na dream ya course of which nishajaribu jaribu ya driving tu, juu venye nimekuwa kwa matatu, dereva wangu alikuwa akinifunza funza hata kusongeza gari. Sasa hiyo mimi nikiweza pata hivyo, at least naweza lea watoto wangu.
Nilikuwa nataka niende nifanye a course ya beauty and cosmetology because I have passion in beauty.
Mi napenda cooking sana. Nikiweza pewa hiyo ya kufanya kama job ya nifunguliwe job tu poa, nikuwe nauza, unaona hapo nitapata ya kujiaccommodate kidogo na naweza rudi pia shule. Nikipata certificate moja ndakuwa better.
Nikipata mwenye atanisaidia capital ya kuanza kazi. Juu ilikuwa inafanya poa, inapeleka watu wanauza na nawauzia, nawekea kachumbari, watu wanakula, inaisha. Kesho nachukua stock na nalisha watoto, nalipa chama, nikilipa chama inanisaidia nalipa nyumba.
Mi nataka course ya kusuka.
Course gani na ni kwa nini? Unataka?
Eh.
Unaweza kurudi shule umalize tu shule ukiwa na certificate.
Watu watanicheka.
Let me tell you, you don't have to have everything. Najua tunatamani hiyo maisha, tukae kwa magari kubwa, tukae kwa magari nini. But chenye mama ashai ni train, whatever small you have, so long as unarudi kwa Mungu na mwambia asante, atakubless with more. Kesho yake utalala nini bila na njaa. Jitoe, acheni kujihurumia. Naongea hivi kwa sababu pia mimi nishaipitia kwa hiyo maisha ya kujihurumia. Unataka tu mtu akuja kusaidia. But lazima ujitoe kama msichana. Wanasemanga mtoto msichana ndio huwa anatoa aibu kwao.
Tumejaribu kutafuta wahifadhi na wahisani wenye wanaweza saidia wasichana wetu. We have programs that is ongoing every Sundays ya wasichana wetu. Tunawakutana nao pale stage 4, we guide them, we counsel them, we give them, we empower them with knowledge. Kama hatuna kitu ya kuwapea na kama tujapata mhifadhi wa kuwapea hizo parts, tunawaongelesha, tunawaambia ya kwamba wa avoid early sex, kwa sababu when they go into early sex inawafanya wanapata mimba za mapema, itawafanya wapate magonjwa. Tunajaribu tu kama community kuwaongelesha kwa sababu we don't have those much powers na hatuna zile uwezo mingi mingi za kuwasaidia nayo.
5 years from now, I'd like to be somewhere having my nikiwa na kazi zangu, kaa nimeendelesha masomo yangu pia.
Mimi nitamani tu nijue kushona. At least hiyo kushona itasaidia mtoto wangu. Nitakuwa hata mtoto anataka kujoin, star mtoto wangu hatahangaika uniform. Mimi mwenyewe nitamshonea. Sweta ya shule sinaweza enda kununua huko nje. Ama umeshonea mtu kama repair. Si hapo mtoto wangu anapata chakula. Lakini ati nakaa, nenda nafulia watu, saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Hiyo si life.
Naambia wale wenye wako shule kwa watie bidii kwa shule, wasiwe kama mimi, wadanganye vina vijana, kwa kuwa vijana wengi wanatumia tu wasichana.
Mheshimu watu wakubwa. Sasa kuambia pita hii njia, upite hiyo njia, usipite njia ingine. Heshima ni kitu ya maana sana. Na kitu ingine, mtu kama uko na talent, uko na nini, usijiweke idle ama nini. Just work. Usijiweke ati oh, useme oh, wanaume nini. Wanaume they are just work hard in life.
Msidanganywe na vijana. Wana mimi nimedanganywa na baadaye nimetupwa hapo, sasa nahangaika, naishi maisha kuhangaika. Msiishi maisha kama yangu, wana mimi sasa nateseka. Msidanganywe na hawa vijana hao wa baba wanawadanganya tu huko nje. Mfikirie maisha ni rahisi. Tafadhali msidanganywe, muwe na msimamo ya maisha yenu. Hiyo ndio neno naweza waambia.
I'm also involved so much with the street families. We have a number of babies in the street families that are called Nuru because these girls are raped and they stay with their pregnancies in the streets until when it's time to give birth, we just have to help them. They go and give birth.
And of course, because we support them as Nuru Foundation, they give birth and they call their babies Princess Nuru, Prince Nuru. So we have a number of babies and they speak. It's quite unfortunate that when you ask them to tell you their stories, they are violated even by people who work in authorities.
Mama Nuru, unajua wanasemanga ukiongea, Ukiongea ndio mtu anajua shida zako alafu anaweza kukusaidia, si ndio? Lakini ukinyamaza sasa saizi ukilia alafu niende na sijui shida zako, tutatatua kweli? So afadhali uniongeleshe. Mama kwa live na dada kwa live. Na mbona ulizaa mtoto na ukakuja kuishi hapa?
Hapa ndio nyumba yetu.
Hawajiwezi? Aya, na saizi Kama kuna opportunity yoyote unaweza taka kukusaidia aje ndio utoke kwa streets? Wewe unaweza fanya nini?
Unajenge kwa tao.
Kazi yoyote?
Mimi sinanga kwetu. Mama wangu alikuwa amerentishanga nyumba.
Wapi?
Kama amerentishanga huko mtaro huko. Sasa venye alikufa vitu zake zikatolewa.
Haujui auntie, uncle, shosho, haujui mtu?
Mimi. Najuanga tu auntie yangu mmoja.
Ako wapi?
Nasikianga ako Burnt Forest, lakini sijui.
Madhe alikufa ukiwa na miaka ngapi?
16.
16. Na sasa uko na miaka ngapi?
19.
Na uko na mtoto, uko na Shi. Baba ya Shi unamjua?
Shi namjua lakini
Ni shefa mtaani ama ni mtu tu anaweza kusaidia?
Yeye ni mshefa tu. Anaratisha hapo.
Naitwa Mary Nduta. Mimi niko na watoto wanne, wa kujipendea ni wawili, wa kulazimishwa kuzaa wawili, narepiwa.
Unapata msichana kutoka hapa hivi kwanza enda alale maungu kwa mtu, na kulala maungu kwa mtu lazima mwanaume atakufanyia kenye Kulala yani kwa mtu, kulala kwa kijana.
Maungu ni wapi?
Ndio upate at least ile guide yenye inaweza kukusaidia yani ya kesho, hata labda atakupatia sabuni, akupatie kama 30 ama 20. Na hiyo haiwezi tusaidia.
Hujui ambaye anakula na kijiko hajui kwamba yule ambaye anakula na mkono anaungua. Hawa watoto wanaungua.
Tusaidie mahali pa shule ili watoto wetu wapate elimu, ili tena watukuje tusaidie kwa maisha ama wajisaidie kimaisha.
Kuna vijana wako na ile psyche mtu anataka kuchange, lakini sasa ile county government haimruhusu mtu achange. Wanatudhulumu, tunapigwa, tunauawa, wengine hata wengine wengi sana wanazikwa na kama makanyaga huko, tuna wale watu wa kusupport.
Tuko na watoto vijana wamegrow kwa upande na pia wakuwa wanaume.
Wafanyiwe circumcision.
Yeah.
Kama tulitoka town na tumefika hapa na umetufuata kama mama yetu, tumekubali utusaidie na tutabadilika. Tuna mambo. Tumeshukuru kwa siku ya leo. Mungu akubariki na uzidi kuwa kwa kaunti ndio uzidi kutusaidia.
I started Nuru and I've been self-funding it. And in the process, my friends started joining me. I haven't gotten like really donors per se, but I have really friends, business partners who have stood with me firmly since I started it.
Whatever we have started in Nuru is a journey. It is not something that is going to end tomorrow or the other day. We will really appreciate those people who will come on board so that they can help us. Because the cases are coming, there are very, very, very many cases, and these girls' needs are not the same.
I would love to call for any well-wisher, business community, and different institutions in Uasin Gishu County, those ones who feel that they have the heart of supporting. You can come, join hands with us, and I'm sure what you give will really touch a soul and transform a future of somebody. And those already who have already reached out to support us, we really appreciate. And I'm sure through your giving, we are going really to touch and transform many lives.
Our dream as Nuru Foundation is by the beginning of 2024, we need to take a very big number back to high school, a very big number to colleges and technical institutions, and also the children that are born by these young mothers. We see how we can help them, especially the ones in the slum and very needy. We see how we can also take the babies and enroll them to schools, because this girl probably they were staying in one room with the mother with maybe 8 siblings. So we are also looking at those babies. We don't want to lose them in as much as they were born by teenagers. We don't want to lose the babies. We also want to see that we're enrolling them to schools. In the next maybe few years, my dream is to see that we've been able to have like 3 safe homes in Uasin Gishu County, yeah, where we can put them, because some of these girls, you go talk to them, you want to take them back to school, but they don't have anyone to leave their kids with.